Yes, bana, presha ya pambano la watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ni kubwa mpaka hivi sasa. Mechi ni Jumapili saa 11 kamili za jioni uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Lakini habari ambayo si njema ni kwamba klabu ya Yanga imekumbwa na msiba kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Moja kati ya wachezaji wake wamepatwa na msiba kuelekea kwenye mchezo huo wakati wakiwa katika maandalizi. Kwa mujibu wa taarifa ya Young Africans ambayo imetolewa siku ya hivi leo kupitia kurasa yao ya Instagram ni kuhusiana na taarifa hiyo ya msiba imewekwa bayana hapa. Klabu ya Yanga imepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha baba mzazi wa mchezaji wake Mamadou Doumbia ambacho kilitokea jana pale nchini Mali. Mamadou Doumbia ni beki wa kikosi cha Young Africans. Mechi iliyopita ambayo Yanga alicheza na kushinda goli 5-0 dhidi ya Kagera Sugar, alipata nafasi pia ya kuingia kwenye mchezo, lakini bahati mbaya ni kwamba amepata msiba kwao pale nchini Mali, babake mzazi akifariki. Lakini Mamadou Doumbia anatarajiwa kusafiri asubuhi ya hivi leo, kwa maana tayari ameshasafiri kuelekea pale Mali kwa ajili ya kushiriki taratibu za mazishi. Na kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga pia umetoa pole kwa mchezaji wao Mamadou Doumbia na familia yake yote kwa msiba huu, na Mwenyezi Mungu pia awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Ni taarifa iliyotolewa na idara ya habari na mawasiliano kutoka Young Africans kuhusiana na msiba wa baba mzazi wa nyota Mamadou Doumbia. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kinakwenda kucheza mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Simba. Ukitoa nyota Mamadou Doumbia, nyota mwingine ambaye atakosekana kwenye mchezo huo ni golikipa Abu Twalib Msheri ambaye bado ana majeraha na anaendelea kupatiwa tiba kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nimekusogezea taarifa hiyo uweze kujua kile ambacho kinaendelea, lakini taarifa ndio hiyo ya msiba, pigo kwa wananchi kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi soka la Bongo, Simba dhidi ya Yanga siku ya Jumapili. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Una nafasi pia ya kuwa na sisi kwa kutuandikia pia kupitia VOT_media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.